Wapenzi wa Bunge, kwa mara nyingine Diamond Platnumz ameweka wazi nia yake ya kutaka kuoa. Kwa mara nyingine kwenye siku yake ya kuzaliwa ameweza kutusanua kuhusiana na yeye kutaka kuoa siku za hivi karibuni, na haya yamefanyika kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Sallam SK ambaye ni meneja wa kwake Diamond Platnumz, ambaye ameweza kututonya kuhusiana na hii issue ya Diamond Platnumz kutaka kuoa. Imekuwa ni moja kati ya kitu kikubwa na ambacho kimetengeneza headline sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu imekuwa kama kawaida tu Diamond Platnumz anasema anaoa, alafu mwisho wa siku haitokei vile ambavyo imetokea. Na alichokifanya Sallam SK kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliweza kuposti picha yake moja hivi akiwa na Diamond Platnumz wanatembea, alafu akaambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema happy birthday mzee wa ndoa, na kutakia maisha marefu yenye baraka tele. Mr Lion birthday imeangukia Zanzibar, halafu ndio nipo kwa njia anyway, mengine tutaongea nitakapofika. Na kuomba uchangie mada kwenye group la harusi Diamond Day. Halafu Diamond Platnumz akajibu Mendres, ikawa ni moja kati ya kitu kikubwa. So amemaanisha kwamba Zanzibar wanaenda kufanya kikao kwa ajili ya harusi, lakini pia kuonekana kwa Mimi Mars kipande cha Zanzibar kumeongeza utashi na mengi kwenye hii story, huku wengi wakisema labda ni kikao ambacho kinahusu harusi ya kwake Diamond Platnumz na Mimi Mars, ndio maana wote wapo Zanzibar kwenye hii siku muhimu sana. Vitu vimekuwa vingi sana, lakini siku hii pia imekuwa na matukio mengi sana ambayo yameendelea kumhusisha Diamond Platnumz na vitu vingi ambavyo watu wameendelea kuvisema kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kitu kingine ambacho pia kimetengeneza headline sana ni baada ya baby mamas kutokumuishi Diamond Platnumz. Watu wengi sana kwenye peji zao wamekuwa wakienda kule na kuwauliza kwa nini hawajauishi Diamond Platnumz happy birthday. Kwa upande wa Zari amesema ameshampigia simu na wakazungumza, lakini pia yeye Wema Sepetu pia amesema ameshamuishi personally private, so hahitaji kumuishi kwenye mitandao ya kijamii. Kitu hiki pia kimekuwa related na ngoma mpya ambayo ameachia Diamond Platnumz ya Hainisumbui, kwa sababu ndani ya hii ngoma Diamond Platnumz amewachamba sana ma-ex zake, na wengi wakasema Diamond Platnumz amewachamba hawa ma-ex kwa sababu ni watu ambao wanajipendekeza sana, watu kama kina Zari the Boss Lady. Diamond Platnumz anaonyesha kuto kuwataka, lakini wao daily wanajipendekeza kwenye familia, na wengi wamesema hili dongo design kama linamhusu sana Zari, kwa sababu ndiye mtu ukipita kwenye peji za watu wa WCB ama Wasafi anarandalanda sana na anajikomentisha sana, so wengi wanasema amepata main idea ya hii ngoma kutoka kwa Zari the Boss Lady. Huku pia wengine wakisema maybe huu ujumbe unamhusu Tanasha, kwa sababu yeye pia kuna muda walikuwa wanasema amekuwa akitumatuma sana message kwa watu wa familia ya Diamond Platnumz na vitu kama hizo, na wengine pia wakimuhusisha Hamisa. So kila mtu anajaribu kuguess kile ambacho anahisi ni sahihi kwa upande wake, lakini Diamond Platnumz kashafanya yake na he don't care. Ameendelea pia na issue zake nyingine kadha wa kadha ambazo zinamuingizia mikwanja ya kutosha tu, na leo anasherehekea siku yake hii muhimu Zanzibar, akiwa anafanya vitu vyake vingine vingi vikubwa tu, lakini pia amegusia swala zima la ndoa, imekuwa pia ni moja kati ya kitu kikubwa. Lakini pia tunafahamu siku ya jana Mama Dangote amefanya exclusive interview kupitia Wasafi na akasema kwenye siku muhimu ya kwake Diamond Platnumz, kilichofurahisha sana ni kwamba ana matukio mengi mazuri ambayo amemfanyia mama yake na ambayo hawezi kuyasahau, lakini pia akamuomba Diamond Platnumz finally aoe kabla yeye hajafariki dunia. So tunaweza kusema Mama Diamond Platnumz pia ametoa baraka na anataka mwanaye Diamond Platnumz aoe. So maybe kwa sababu mama mzazi wa kwake Diamond Platnumz amesema, basi finally Diamond Platnumz anaweza akagrant mama yake wish ya ambayo ameiomba na akaoa, na stories zikabadilika. Of course pia Sallam SK alivyosema inaonyesha kabisa dhahiri hata yeye hamwamini amini hivi Diamond Platnumz katika mipango yake. That's why ameiput ama ameiweka hiyo caption yake kimtindo fulani hivi wa joke joke fulani hivi, na imetengeneza headline haswa kwenye mitandao ya kijamii. Yapo mengi ambayo yanaendelea kwenye hiki kitu na vitu ambavyo watu wanavisema ni vingi sana. Kikubwa ni wewe kustiki na sisi uweze kuyajua yote ambayo yatatokea kupitia hapa hapa Kwa kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kutumiwa taarifa habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane next time. Mimi na sign out, kwa heri.